جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tunaendelea na somo letu la hasad au husda. Tumeongelea husda ikiwa imeingia katika riziki ya mtu na namna ya kusimamisha. Leo utamjuaje hasidi? Na kuna alama ambazo zitakufanya mtu yani yule mtu ambaye kwamba ni hasidi utamjua tu kutokana na hizi alama, kutokana na alama hizi itakuonyesha kwamba huyu ulionaye ni mtu hasidi kutokana na alama zake. Kaifa yu'rafu alhasid wa ma hiya alamatuhu? Kaifa yu'rafu alhasid, namna gani utamjua mtu hasidi na ni zipi alama zake? Yu'rafu alhasid bialamat, anajulikana mtu hasid ambao ni hasidi kwa alama hizi ambazo tutakazo zitaja. Ya kwanza, in raa ni'matan ala ahadin lam yubarik wala yahmudillah wala yusalli ala nabii Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, akiona neema kwa mtu yani hambariki wala hamshukuru Mungu wala hamsalii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi hambariki? Yani ukiona mtu ana neema nasema mashaallah, tabaraka rahman, na Mwenyezi Mungu wewe atakupa. Lakini mtu ukiona, mfano mtu anamuona anatembea vizuri, wajua kutembea, hasema mashaallah, Allah kuzidishie na sisi atupe kitu chochote. Umwombe Allah subhanahu wa ta'ala yule mtu useme mashaallah, ili na yeye azidishiwe, asiingiliwe na hasad wala jicho wala nini, na wewe upate. Wewe ukiona mtu akiona neema yoyote, mfano kutembea, mfano riziki, umefanikiwa, umesoma, umefanya hivi, hasemi mashaallah, anashtuka akikuona uko katika neema. Mbona umekuwa hivi na hivi? Umeanza lini? Umepata lini neema hizi? Zimekujaje kujaje? Anakuulizia, yani anauliza riziki yako, anauliza umepataje. Sio kwamba anataka kufanya kazi au nini, yani anachukia kwa nini wewe umepata, angepata yeye badala ya wewe. Ya kwanza ni hiyo. Ya pili, Kathratu shakwa min qadari llahi watarahu daiman yandajiru wala yahmadillah. Kathratu shakwa, mtu unamwona saa zote yeye ni kulalamika tu kutokana na qadari ya Mwenyezi Mungu alichompangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua inabadilisha qadar, lakini kulalamika, kusema mimi niko hivi niko vile, kujitia stress haibadilishi qadari, bali inakuletea maradhi na kuchukia, kwa nini wewe uwe hivi na wenzako wako hivi. Anayetoa riziki ni Allah, na hakuna mtu anayechukua riziki ya mtu, wala hakuna kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia mtu ambaye atachukua riziki yako uliopangiwa toka ndani ya tumbo la mamako, ndiyo hiyo hiyo. Lakini unaweza kumwomba na kujitahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akufungulie riziki. Na Mtume kaweka dua kwamba akasema, Allahumma, semeni kama riziki yenu ni finyu, kama mnaona mnabanwa kwenye riziki, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye anakubali dua. Akasema semeni, Allahumma inni as'aluka min fadlika, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahu la yamlikuha illa anta. E Mwenyezi Mungu, naomba fadhila zako, rehma zako, hakuna aliyezimiliki zaidi yako wewe. Urudie rudie hiyo dua. Ukiona riziki yako ni finyu, umebanika katika riziki, dua ni maftuh, dua ni wazi, iko wazi milango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, saa yoyote, dakika yoyote na kupokea. Kwa hiyo mtu badala ya kufanya uhasidi na kulalamika, kwa nini mimi nimekuwa hivi, kwa nini nimekuwa vile, aliyokufanyia hivyo ni Allah, mshtakie yeye, mlalamikie yeye. Lakini ukimlalamikia mwanadamu atakusaidia nini? Kusaidii chochote zaidi ya kukucheka. Kwa hiyo kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala nyakati za kukubaliwa dua, baada ya adhan wal iqama, baada ya adhana na iqama, umombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usome dua ya adhana. Tujifundishe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla, ili roho zetu ziwe zinatulia. Yani ukishikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, roho yako inatulia, unajikuta roho baridi. Lakini ukishikamana na uhasidi, kwa nini kapata, kwa nini nimekosa, basi hapo sasa unalalamika. Mtu huyo atalalamika na utamwona daiman, watarahu daiman, daima utamwona yandajir, anagomba tu, sijui nini, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini, yani yeye hana raha kwa kweli. Wala yahmadillah, wala hamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa qalil ma yuhadithu bi ni'amillahi allati an yantaimu fiha, yani utamuona yani amshukuru Mungu, na mara chache utamwona anaeleza kwamba kuna neema katika zile neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa alizokuwa nazo. Ya tatu ni qalil dhikrillah, yani anamtaja Mwenyezi Mungu mara chache. Kathira takalibi ala dunia, na anamtaja mara chache Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingi anataja dunia. Yani anapenda, yuhibbu ma fiha min mali kathir, anapenda mali ya dunia, fulani kapata, kapataje, sijui imekwaje, kwa nini mimi niko hivi, labda nimerogwa, labda niko hivi, wewe umepataje pataje, imekuwaje upate, mimi nisipate? Muulize Mungu, na huwezi kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni makosa. Na maana huridhiki na yale aliyokukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama huridhiki, unaona dogo, unaona uko kwenye matatizo, mlalamikie yeye, fatiri samawati wal ardh, ambaye ameumba mbingu na ardhi, sio mwanadamu wenzio. Mtie husda na wewe mwenyewe umkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne, wa kathiran Yatakalam fil mal wa hitami dunya alfain. Mara nyingi utamkuta hasidi huwa anaongelea mambo ya mali na machafu ya dunia yenye kuishi. Yeye anaongelea hayo tu, hana jingine. Fulani kapata, umemwona fulani alikuwa hana kitu chochote, lakini sasa hivi umemwona kapata, sijui kapata pataje, au atakuwa ana kitu kibaya anakifanya, si bure. Ndo kazi ya hasidi. Hawezi kuamini kwamba Allah huwa Razzaq dhul quwwati almatin yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hawezi kuamini kwamba Allah ndo mwenye kutoa riziki, ampa riziki amtakaye, amkunjulia riziki, yabsutu rizqa liman yasha, anamkunjulia amtakaye na anamfanyia finyu amtakaye. Haamini, yeye anaamini labda kuna kitu ambacho amekifanya. Wa ila huna aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ويسمو وذا مبتغى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطى، تراه لذاك يحث خطى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتمتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا